Mayo, watupata vyema?
Naam, Swale, na kupata vizuri sana nikiwa upande wa magharibi mwa kusini mwa kaskazini mwa Embu, eneo linalojulikana kama Itabua, ambapo tunapata habari kwamba mtu mmoja, mkazi mmoja wa hapa alipata kutumbukia kwa huu mto unaouona hapa hivi karibia, mto unaouona wa Itabua, ambapo alitoka kwake manyumbani alipokuwa anaenda kuwatafutia na familia na watu wake riziki ya kila siku. Lakini tunachokipata na cha kushangaza sana ni kwamba viatu zake na kinywaji alichokuwa kikitumia ki hapa. Lakini kabla tuendelee swala, kwanza tunaweza ongea na wakaji kadhaa mmoja baada ya mwingine. Naam, njoo hapa. Tueleze jina la kwako.
Majina ni Kahiga. Sasa sisi, mimi nakujanga hapa asubuhi, tunaamkanga hapa tukiwa na hawa marafiki zangu,
Hasu juu hasu hasu juu hasu.
tunachomeanga ngwai hapa, tunachomeanga.
Bana, juu kinara hata kiko hapa sasa.
Saa tukiwa tumetegea tegea hapa hivi, hapa tukasikia tu kitu imeanguka kwa mto.
Bana juu. Maze kutifuka kutifuka maze.
Kucheki ni mtu bana, anajaribu kuikawika, tunamwambia haya. Mi sijuangi kuogelea, nikaona siwezi jitupa huku ndani ya maji. Sasa ndio maana tukapiga nduru, watu wakajazana hapa. Sasa hiyo ndo tulifanya.
Naam, na mwenzako atueleze kwa kina.
You can listen me speak in English.
Ya, huyu ndo amesoma sana, alisomea Egerton University kwetu.
Yeah. Hata Dar es Salaam amesomea.
So we were here, we are playing around here. So we had in water. Chief, eh?
Yes.
Looking, it was Kinuthia.
Na usituaibishe kwa TV.
So Kinuthia, it was standing here. So we
Usikuwa na tutusi, usikuwa na tutusi juu hatujui kizungu unajua.
were seeing a sand coming out is dipping down. Coming out, dipping down. That's what we saw.
Hiyo sasa, hiyo sasa, hiyo hiyo.
Thanks for making us in TV.
We tutaonekana kwa TV leo. We ngoja, we.
Salimia nani huko?
Mashirima Kapope.
Nisalimia yule anaitwa Lilian Kanene Muli.
Yeah.
Huyo.
Asante sana kwa kunena nasi. Tumeshukuru sana.
Asante.
Naam, nikiripotia runinga.
Ngoja kidogo. Si wewe unafanya kazi huko, nasikianga kuna vyombo za habari.
Naam.
Si sisi, mimi na rafiki.